Salamu alaikum ndugu Mswahili. Jioni hii nimeamua kukupakulia makala maalum katika harakati za kuwanasibu kukipakata Kiswahili na kujiepusha na msimbo potovu wa Sheng au Shembeteng. Jifunze maana ya neno bamba. Mwenzio, usije ukamwambia mtu kwamba umenibamba kumaanisha amekufurahisha, utakuwa unatumia msamiati huo visivyo, kwa kuwa maana halisia ya bamba katika kamusi ni kwamba ni kufanya ngono kwa kumlazimisha mtu, almaarufu kumbaka. Kisawe kingine ni kuziba, kumfumania mtu akifanya kitu chochote, aghalabu katika kushiriki ngono, labda ni mke wako umemfumania akifanya uasherati. Maneno hayo miongoni mwao kamata ni visawe vya neno bamba, na wala sio kufurahishwa na mtu au kufurahishwa na chochote. Tunasema tu nimefurahishwa na si nimebambwa, kwa kuwa bamba ni neno ambalo kwa kweli maana yake usingependa kutumia katika maongezi yako na katika uandishi wako. Kwa heri ya kuonana. Alamsiki.